Kati ya nyimbo ambazo zimevunja rekodi tukizungumzia nyimbo zake Bahati ni ikiwemo wimbo wake mpya ambao ameshirikiana na Nadia Mukami, wimbo ambao unaitwa Pete Yangu, wimbo ambao uko katika album yake ya Love Like This ambayo ilifanyiwa launching Jumapili iliyopita. Lakini sasa kumetokea shida fulani ambayo Bahati anakuwa accused kwa kuiba wimbo wa Pete Yangu kutoka kwa msanii ambaye anatokea Rwanda ambaye anaitwa Butera Knowless. Kuna jamaa ambaye anaitwa It's Shady 047 ambaye alishare katika official Instagram yake, na haya ndiyo yalikuwa maneno yake. Some will say, oh, haters wana hate sijui nini. Look, you can't be stealing tracks plus the melody the way they are, then come here to tell us shit. I repeat, I expected a lot from Bahati. Views utapata tena mob sana, lakini I'm disappointed sana na Bahati. We are coming with a big bang. So far, the only male musicians doing real music in Kenya are Otile Brown, Madini Classic, Willy Paul and Khaligraph Jones. Nyinyi wengine ni kiki za kipuzi tu, na mi nawaambia kama NCK Music tutawaosha sana sana. Akaweza kutag hapo na kusema tag mjamaa tukisonga mbele. Okay, sasa huyu jamaa huyu simfahamu, lakini naona anasema kwamba yeye ni msanii pia, yeye ni kama ana market kazi zake, lakini ndio hivyo. Hebu niambieni jamani, kusikiliza hizi tracks mbili uniambie zinafanana au hazifanani.
Yangu, je, ni mimi peke yangu, niko peke yangu, na kuwa pia hutajuta kama unanipenda peke yangu. Je, ni mimi peke yangu, niko peke yangu, na kuwa pia hutajuta kama unanipenda peke yangu.
Peke Yangu ni wimbo wa msanii kutoka Rwanda ambao aliachia miaka 5 imepita, na wimbo wake Bahati Pete Yangu umeachiwa siku moja imepita. Msanii huyu anatoka Rwanda, ni msanii wa kike na ni msanii I can say anafanya vizuri kule Rwanda. Kwa hiyo Bahati iwapo amekopi, jamani niambieni kama amekopi, lakini kama hajakopi pia niambie kwamba hajakopi baada ya kusikiliza hizo ngoma. Embu niambieni mnayachukulia vipi na unadhani ni vizuri kile ambacho Bahati amekifanya? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, kwa sababu sio mara ya kwanza Bahati kuwa accused na jambo kama hili limekuwa likitokea kwa muda baada ya muda. Watu wengi wamekuwa wakimkashifu pia wakidai kwamba anawaibia nyimbo. Na tumeshuhudia akipigwa strikes nyingi sana katika nyimbo zake, lakini at the end of the day anakuwa ametengeneza. Hebu niambie kutokana na hicho ambacho umekiona umekichukulia vipi? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.